Nini? Unashituka nini? Sikiliza Mr. Kabuka, wachana na Kibuyu, na wewe unamfuatilia sana. Yule ni mke wangu.
Lakini mzee, hii inawezekanaje? Kibuyu awe mke wako wakati Kibuyu ni mwanamke wangu muda mrefu sana, na nimetoka huko nilikotoka, nimerudi hapa kijijini kwa ajili ya kumuoa Kibuyu. Sasa unasemaje tena ni mkeo?
Wewe na kiongozi wako na ushuru wenu, siuogopi chochote. Kama ushuru mnataka nitawapa.
Ah, unaita dharau kibakuli.
Wewe sio levo zangu, kaa mbali na mimi. Tena sitaki watu wachawi wachawi.
Wewe kunisukuma mimi?
Kwena.
Tuliza komwe, tuliza komwe, kaa kimya, sitakupiga kelele, nimeshakukataza. Kaa mbali na Kibuyu, nitakuja kufanya kitu kibaya. Kijiji kizima wananiogopa, wananijua, hayupo wa kuongea. Uwe ni nani?
Ah, lakini mzee, yaani wewe na umri wako unataka kumuoa Kibuyu? Mbona yule ni kama binti yako kabisa.
Sasa sikiliza, kama hutaki kunisikiliza, nitakuja kukuumbia komwe.
Tukuyu, we, Tukuyu, Tukuyu, we, Tukuyu. Hiki ndio kijiji chetu Tukuyu, kina mambo mengi, uchawi na mapenzi, Tukuyu wivu na ugomvi. Mzee Mbape ni mbabe wa Tukuyu, wa Tukuyu, Tukuyu, we, Tukuyu, Tukuyu, Tukuyu.
Mtabibu,
Naam.
ni muda mrefu sana nimekaa hapa kijijini, sijapata mwanaume wa kunioa.
Unataka kuolewa?
Naomba wewe unioe.
Ah, ni kweli binti, wewe ni mzuri sana, lakini unajua wazi kwamba mimi nimeoa, nina mke, na isitoshe siruhusiwi kuwa na mke wa pili. Laiti ningekuwa sina mke ningekuoa.
Mtabibu, hicho unachosema unamaanisha ungekuwa hauna mke ungenioa?
Ndiyo kabisa, ningekuoa kwa sababu sina bibi, lakini sasa nina mke tena.
Nashukuru sana kwa ushauri wako.
Usijali binti.
Kabuka, mbona una kazi ya kuzunguka zunguka vipi?
Dada Zena, yaani mpaka sasa hivi nimechanganyikiwa, sielewi chochote.
Umechanganyikiwa na nini?
Nashangaa katika pita pita zangu nimekutana na mzee Mbape, ananiambia eti nisimuoe kabisa Kibuyu, akidai ni mkewe.
Ah, unataka kumuoa Kibuyu? Sitaki hiyo familia kabisa. Sitaki, sihitaji uoe hiyo familia.
Lakini dada, bado hujaniambia nini mantiki yako ya kunizuia mimi kumuoa Kibuyu.
Yaani hapana, nimekukatalia. Hapana kabisa. Yaani kabisa hiyo familia sihitaji kabisa uoe, sihitaji.
Kama nilivyokuambia binti, hakikisha unachemsha majani ya mbazi, sawa? Unakunywa mara tatu kwa siku, hakika joto lote litaondoka ndani ya mwili wako, sawa binti?
Sawa, nimekuelewa.
Dada, hivi unaweza ukaniambia ile familia imekufanya kitu gani kibaya kinachopelekea mpaka uichukie kiasi hicho?
Hapana, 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 sitaki kujua, sitaki uoe hiyo familia, sihitaji kabisa, sihitaji.
Hapa nahisi kuna tatizo na sijui tatizo linatokana na nini. Sawa dada, kama umegoma kuniambia nini tatizo, haina shida, ila ipo siku mimi nitakuja kujua.
Aya, sawa.
Mume wangu, kitu gani kinachoendelea pamoja na yule binti?
Yule binti ana joto kali sana mwilini, hivyo nilikuwa nampa maelekezo namna ya matumizi ya dawa.
Ah, mimi sikujua, nilikuwa nishafikiria vingine.
Usijali mke wangu, tuelekee kilingeni.
Kijiko, kwa nini unanipiga?
Ndio nakupiga. Una mamlaka gani ya kumkumbatia mme wangu?
Mimi nilimfuata ili anisaidie tu.
Wewe naijua hiyo. Nimekuona kwa macho yangu ukimkumbatia mme wangu. Sitaki madhara na mme wangu. Kama una matatizo yako yapeleke huko. Tena usije ukamzoea na kuomba tena siku nyingine.
Lakini mimi nilikuwa na matatizo.
Matatizo yako nimekwambia peleka huko, sitaki mazoea na mme wangu.
Basi naomba unisamehe.
Na kama ukiendelea nitakufanya kitu kibaya uweze kujutia katika maisha yako.
Oh, huyu anajifanya jeuri, si ndio? Sasa nitamuonyesha.
Vipi Kaboka? Mbona unatembea huku una maki amaki, unaangalia nyuma, mara unaangalia upande kushoto. Una tatizo gani?
Kisutu, tangu nilikuwa natembea huko nyuma, nimeona kuna mtu ananifuatilia nyuma kama ananifuata, lakini kila nikigeuka simuoni mtu.
Ah. Hatari sana. Hayo ni mambo ya mzee Mbape. Mbape, unamjua mzee Mbape? Haya ni masuala ya ulinzi, yaani katika kijiji chetu huu ni mwaka wa 6 sasa. Hao ni walinzi katika kijiji chetu. Kwa hiyo sisi wenyewe hatushangai tunapotembea, yaani tushazoea kuona mtu anapotea, mtu anatokea, anapotea, anapotea, anatokea. Tushazoea sisi.
Mzee Mbape, mbona unapenda kunitokea mbele yangu?
Dongo nie.
Ndaga.
Mume wako yuko wapi?
Mume wangu ametoka, ameenda kutafuta dawa.
Sikilizeni na mwambie mufikishie taarifa. Kuna watu nimewapiga kimbola, wamenikosea, naomba msiwatibu.
Sasa Kisutu, hasa huyu mzee Mbape Anafanya ulinzi wa namna gani mpaka mtu anatokea anapotea, anatokea anapotea? Yaani nahisi kabisa anakuja nyuma, lakini kigeuka simuoni. Sasa ni ulinzi wa namna gani?
Kwa kweli kwenye ulinzi hapo sina hakika sana, hayo sijui, lakini sisi huu mwaka wa sita katika kijiji chetu hiki na rasilimali zetu tushazoea watu wanatokea wanapotea wanatokea.
Sasa sikia nikwambie, mimi habari za mzee Mbape sitaki kujua. Mimi hapa kijijini nimerudi nyumbani, nahitaji kuishi maisha ya amani na maisha ya utulivu, sihitaji usumbufu wa aina yoyote. Kwa hiyo kama ni habari za ulinzi, habaki awalinde nyinyi na watu wengine huko na sio mimi.
Mzee Mbape, sisi ni watabibu wa kijiji hiki, kwa nini unatuzuia tusiwatibu watu?
Acha kubishana na mimi, nimeshakupa taarifa na umfikishie.
Yeye anachokifanya sio kizuri mzee Mbape, kitakuja kugharimu.
Sasa basi hamna shida, ila mzee Mbape unamjua lakini vizuri? Yaani tukianzia hapo kwanza, mzee Mbape unamjua vizuri?